Tuna vipaumbele vikubwa vifuatavyo. Cha kwanza ni kutengeneza klabu ambayo inaishi katika weredi, na eneo hili niseme tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha tunatengeneza taasisi na muundo ambao utatupa mataji tunayoyataka. Huwezi ukashinda kama huna taasisi iliyo imara. Kwa hili ni eneo tumelipa kipaumbele kikubwa sana. Cha pili ni kutengeneza mifumo, na hii sio tuta, tumeshatengeneza na tunaendelea kuitekeleza. Jingine ni eneo la kukuza mapato. Kwa mfano, bajeti yetu ya mwaka 2023/2024 ni bilioni 23. Nadhani mlisikia za wenzetu, sitaki kukompea, mtakumbuka. Lakini kwa nini tunaamini kwamba ni muhimu tukuze mapato? Jamani, kuwa timu inaongoza Afrika kunahitaji sana fedha. Kuongoza vilabu vikubwa ni gharama kubwa sana. Kwa mapato ni jambo la muhimu sana. Eneo lingine ni eneo la soka la vijana, na nadhani mmeona tulichokifanya hapo. Tumempeleka mwalimu mzuri sana Matola, tumempeleka Patrick. Ninavyozungumza sasa hivi Patrick yuko Tabora kwenye michezo ya UMISETA kwa ajili ya kuangalia vipaji na wanatembelea mikoani. Kwa by mwezi wa 8 tutakuwa na timu nzuri sana ya under 17. Tuko serious kweli kweli, sababu tunaamini kabisa Simba endelevu ni ile itakayokuwa na timu nzuri ya soka la vijana. Kwa hiyo ni kipaumbele muhimu sana. Lakini eneo jingine ni wanachama na mashabiki wetu, na ndio maana hata leo tuko hapa, lakini kuna thamani kubwa tunazitengeneza na mtaona tunafanya nini. Lakini kubwa zaidi ni kuimprove performance. Tumewasikia mnataka tuwe washindi. Hii ni structure ambayo tayari tumeshaanza kuifanyia kazi, na nadhani mmeona kuna maeneo ambayo tumeimprove. Kwa mfano kwenye scouting, sasa hivi klabu yenu ina scout kabisa ambaye anafanya kazi za usajili, hazifanywi na watu ambao hawajui scouting. Very important. Lakini ningependa nizungumzie kwamba tumeongoza eneo nyingine moja muhimu ambayo tunaita sports science, nao ni sehemu ya taasisi yetu. Kwa hiyo structure ile ndiyo inayofanya kazi hivi tunavyozungumza. Budget nimezungumzia, lakini pia ningependa kuwapitisha kwenye miradi ambayo iko mbioni kufanyika. Niseme tu klabu yenu tunakadiria kutumia milioni 500 kwa ajili ya malazi za timu zetu tatu. Kwa mfano, timu ya wakubwa inatumia shilingi milioni 20 kugharamia malazi. Maana yake ni nini? Kwa mwaka tunatumia zaidi ya milioni 240. Ukichanganya timu za vijana na wanawake ni milioni 500. Kwa hiyo ni gharama kubwa sana kwa mwaka. Solution ni kujenga hostel, na hii kazi tayari michoro ipo, na sisi hatuombi sehemu ya kujenga kwa sababu tunayo. Na ningependa niwaonyeshe ramani ya Bunju. Bunju ni ile pale, tuna eka zisizopungua 24. Na hapa ningependa tujipigie makofi kwa sababu heka zile 24 zimezungushiwa ukuta. Nadhani mnauona ukuta ule pale, zote zimezungushiwa ukuta. Heka zile 24 zina title, kwa ni sehemu ambayo imepimwa, na pale ndipo timu yetu inapofanya mazoezi ikiwa mjini Dar es Salaam. Kwa pia zile hostel mlizoziona zitajengwa upande wa huku ambao uko wazi. Kwa mchoro ule ndio utakuja kuwekwa pale ili wachezaji wasiwe mbali sana na tunapo train.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.